Ni kuwa huku visa vya ugonjwa wa UKIMWI vikiendelea kuongezeka hapa nchini, serikali imehimizwa kushughulikia uhaba wa mipira ya kondomu unaoshuhudiwa nchini kwa sasa. Wadau katika sekta ya elimu wanasema huenda changamoto hiyo ikaongezeka ama ikaongeza visa vya ugonjwa huo hususan miongoni mwa vijana. Na wakiongea walipoadhimisha siku ya kimataifa ya mipira ya kondomu, wadau hao walitoa wito wa juhudi za pamoja katika kudhibiti msambao wa ugonjwa huo hatari, huku takwimu za hivi punde kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maradhi zikiashiria kuwa taifa hili limekuwa likinakili zaidi ya visa 32,000 vya maambukizi ya ugonjwa huo katika mwaka, ambapo asilimia 42 ya visa hivyo ni miongoni mwa vijana walio na umri wa kati ya miaka 15 na 24.
We are here to remind young people of the importance of using condoms and protecting themselves against infections and majorly HIV and AIDS. The major reason as to why we advocate for HIV and I mean for use of condoms, and why we actually have a day set aside is because we said that a condom has dual protection. It will protect you from getting HIV, STDs and pregnancy as well.
Condoms have been proved to be effective in preventing HIV, other sexually transmitted infections, and unintended pregnancy. As you know, as a country, we have made good progress in the HIV response, but new HIV infections are still high.
Izuie magonjwa na sana sana saratani ya ile njia ya mfuko ya mtoto, cervical cancer. Kuna virusi zinaitwa HPV. HPV hutokana na ngono wakati wa vijana wetu wako wachanga.
For your own protection and for other persons' protection, for all our own protection, especially if you're not married na mjaitestiana or something. Unaona? So either you stay loyal or you use protection.
Sababu hata sasa hivi wasipo labda jikinga na kondomu pale, unaweza pata wengi wanapata labda wamepata ujauzito ambao hawakutarajia. Na uchumi wa sasa, ama tunapoangalia hali yetu ya kiuchumi kisasa ni juu, na labda unapopata watoto pale unapata labda kidogo mahitaji yanakuwa mengi na mwenyewe unakuja kujuta baadaye.
It is a triple.